Sasa tuko na wanafunzi hapa tayari wanaendelea na kusoma taaluma mbalimbali. Na kwa sababu nimefika hapa leo na niko na waziri, tutawaongezea milioni 40 ya kupanua hii college. Tujenge workshops, tuongeze workshops ya automotive engineering, tuongeze workshops ya electrical na tuongeze workshops ya building technology. Ndio vijana wa hapa Kibra wapate skills, wapate mafunzo na mashini iko iwe hapa. Ngoja. Huyu mtu wewe nani? Wacha kuniharakisha sasa wewe. Wewe unaniharakisha nani amekuambia mimi niko na haraka ya kwenda wapi? Mimi niko area. Si mimi niko area. So sikizeni. So waziri, mimi nataka wewe utaketi chini na mbunge wa hapa na watu wetu wakuje wapange vizuri so that we expand this college, kwa sababu bado tuko na vijana wengi hapa Kibra ambao hawajapata nafasi ya kujifunza taaluma yeyote, and we need to give them a chance. Tunaelewana? Number 2 ama number 3, tukishamaliza hiyo, hii ni kati ya college ambayo tunatafutia equipment ile huyu jamaa alikuwa anasema. Hizo equipment tutazileta hapa, inaweza kutumika kwa mafunzo ya hawa wanafunzi na vile vile kwa matumizi ya wananchi wa hapa, ndio tuweze kuhakikisha kwamba we are training, we are mentoring and we are giving opportunity for the local community to work with us. Sawa sawa. Pia hapa tuko na ICT hub ama Jitume Center. Mimi napenda kusema ya kwamba tutawaongezea computers. Na najua kuna kompyuta hapa 150, tutaongeza ingine 50 na ikitajika tutaongeza ingine 100, ndio vijana.